Ambayo wamekuja kwangu kama mjumbe, wanafanya mambo ya catering, wamekwama, hawana sufuria, hawana majiko, hawana gas, wamepata zaidi ya shilingi 150,000, wamejisaidia, wengine wamenunua matents. Inakuwaje tena ni pesa za ufisadi? Sisi kama viongozi ni haki yetu tutumie nafasi yetu kwa kuwasaidia wananchi. Vile Mheshimiwa Didmus amesema, tuna mishahara. Katika mshahara wangu nikitoa mshahara, biashara ninafanya, zile hela nikipata na niwaalike marafiki zangu tuende tukasaidie katika eneo bunge langu ama lake ama mwingine. What is the problem?
Liz, kuna masuala mawili ambayo lazima tuyaweke katika muktadha ambao umma wataelewa vizuri zaidi.
Manifesto ya UDA. Ehe.
Kuna wale ambao wanasema ya kwamba ukienda pengine juzi Oscar Sudi amenunua mapikipiki, blow dryer akapatia watu wake. Kwa hivyo inasemekana kwamba kuna area zingine hawafanyi hivyo. Kuna awamu ya harambee ambayo inachukua aidha miundo misingi mbili. Kuna one formula ambayo unaweza fanya harambee kama wewe mjumbe, vile Oscar Sudi alifanya, kwamba akasanya pesa kwa marafiki. Mimi nilipatia Oscar Sudi kwa kumrudishia asante ya kunisupport wakati mwingine, mimi nilimtumia shilingi milioni 1. Alisanya zile hela kabla afanye harambee, akachukua zile hela akanunua zile pikipiki, kila kitu. Lakini wajumbe wengi, mimi nikiwemo na Zaheer Jhanda akiwemo, sisi tuliprefer kwamba tufanye harambee, tuchikusanye pesa tupatie wamama wenyewe waende wanunue vitu ambavyo wao wenyewe wanataka. Lakini Sudi alichukua harambee kwanza akanunua zile vitu. Kwa hivyo akapelekea wale wamama tayari amewanunulia. Lakini area zingine tuna prefer kwamba tukusanye pesa, tugawane, tupatie wamama pesa yao, vijana pesa yao, bodaboda pesa yao, wenyewe waende wanunue kile ambacho wanaona kitawasaidia kukimu maisha. Swala la pili, Rais ndio alisema kwamba vile majensi walikuja akasema harambee siondolewe, sizikuwepo. Yale yalikuwa matamshi ya Rais William Samoei Ruto. Lakini Rais William Samoei Ruto hana mamlaka ya kuunda sheria. Mamlaka ya kuunda sheria ni katika bunge la kitaifa. Kwa hivyo kuna yale mapendekezo ambayo yalikuja katika bunge la kitaifa kwamba tuunde sheria ambayo itaweza ku guide vile harambee zinafanywa. Sisi kama wajumbe, kila mjumbe alienda kwake nyumbani, wajumbe zaidi ya 290, tukafanya public participation, informal public participation, tukauliza wananchi wa Kimilili kwamba kuna mswada huu ambao unakuja. Wananchi wa Kimilili wakakuja wakaniambia kwamba ule mswada usiunge mkono, na ndio maana ule mswada ya kudhibiti maneno ya harambee ulikufia bunge, did not see light of day because Kenyans felt like hii harambee inawasaidia.
Mheshimiwa Didmus na Mheshimiwa Zaheer, wakati ambapo ninakamilisha awamu hii, itakuwaje? Ni kweli mumesema nyinyi ndio viongozi na kwamba mtaendelea na harambee na mkasema mnazo pesa. Is it logical kwamba hii weekendi utatoa milioni 2, weekendi ijayo milioni 4, weekendi ingine hiyo wiki, na useme hizo pesa zote zimetoka tu kwa marafiki?
Unajua mimi
Wananchi ndio maswali wanauliza kila siku, na nyinyi ndio majukumu.
of course nataka kuambia wananchi wa Kenya kwamba kuna viongozi wengi katika taifa la nchi ya Kenya. Kuna wafanyikazi wengi katika taifa la nchi ya Kenya. Mjumbe unapopanga harambee kwako nyumbani, kuna wale wafanyikazi wengi wa serikali ambao wanakuchangia pesa. Unapata pengine kuna mkubwa wa shirika fulani hapa anachukua pesa yake ya mfuko anakupata shilingi 500,000, mwingine anakupatia 200,000. Unakusanya katika marafiki wale ambao hawapendi kujionyesha hadharani kwamba wanachangia katika kuendelesha kwa shughuli zote za kwenda kusonga mbele. Na kuna wengine ambao wameshindwa wakisema ya kwamba hizi pesa ambazo tunafanya harambee, sijui pengine tujenge nazo barabara, sijui pengine sijui tufanye nayo nini. Pesa ya mtu binafsi haiwezi jenga barabara. Pesa ya kujenga barabara ni pesa ya nchi ya Kenya. Our only contribution to the exchequer is through our taxes which we pay. And the money which we are getting, the amount of money which we are paid, the personal emoluments, when I travel out of the country, whatever the government of Kenya pays me, including my salary which I receive more than 1 million shillings, I have no business of being rich. I have a business of at least sharing what God has blessed me With the people that have put me in this position. Na wale ambao wako na wivu, tukifanya harambee, wakitaka kwenda kujinyonga, wajinyonge. Kama ni kwa kamba, kama ni kwa wembe, shauri yao.
Uzuri ni kwamba nitakuwa na wewe.